Ndugu wapendwa, taifa la Mungu, sisi ni viumbe wa Mungu. Tutajikita zaidi katika nchi yetu kuangalia mustakabali wa maisha yetu na vizazi vinavyokuja na vitakavyokuwepo baada ya hapo, kama Mungu mwenyewe aonavyo. Jambo la kujiuliza, hivi kwa nini nyakati hizi sehemu kubwa hususan kwenye nchi yetu ya Tanzania, ndani ya Tanganyika, kwa nini kuna migogoro mikubwa ya ardhi? Vijiji vinapunguziwa maeneo yao ya umiliki. Kwa nini? Wakati vijiji watu wanaongezeka, vinapunguziwa maeneo yao ya umiliki, na ikidiriki vingine kufutiwa hata pia na au hata kuhamishwa. Kwa nini? Unalitafakari hilo jambo? Unalitafakari hilo jambo? Yawezekana anayeshurutishwa kuwa vihamishe hivyo vijiji viwe 9, viwe 5, au wapunguzie umiliki wa maeneo yao yawe machache. Yawezekana pia anafanya asichokijua, anafanya asichokijua, ila kwa kuwa kaambiwa tu atekeleze. Lakini na yeye anayetekeleza na anayeagiza, madhara yote yatatupata sote tusipochukua jukumu kwa sasa hivi. Ardhi ndio msingi mustakabali wa maisha ya mwanadamu. Unapowapunguzia watu ardhi, walikuwa na maeneo makubwa ya kulima na kufuga, unawapunguza, unawatawanya huko na huko, unawatawanya huko na huko, madhara yake ni makubwa. Ila kwa haraka haraka ukiyaona, huwezi ukayaona, utaona ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida. Kwa nini vilio vinakuwa vikubwa? Kiongozi akienda sehemu yoyote, kero kubwa inakuwa ni ardhi. Kiongozi akienda sehemu yoyote, iwe ni kijijini, iwe ni wapi, akiwatembelea watu, kero kubwa ni ardhi ambayo yeye ndo kaisababisha. Alafu anaenda pale aonekane ni mtu mwema, kuwa ameenda kutatua tatizo aliloliweka yeye, aliloliweka yeye. Huko tukuache. Kwa nini vijiji vinasumbuliwa? Msingi na mustakabali wa maisha ya mwanadamu huko shambani. Tuelewane wapendwa, huko shambani, huko shambani, mustakabali na msingi wa maisha ya mtu yeyote mwanadamu unaanzia shambani. Kwa hiyo kama vijiji vinasumbuliwa kila mahali, ni kuharibu uchumi wa nchi, ila kwa haraka haraka huwezi ukalielewa. Wanataka wateke maeneo makubwa, wawe ndio wakulima, waishi mashambani, waishi vijijini, wajitawale kwa kulima na kufuga, halafu nyie mkaishi mjini. Na kuuliza swali, anayeishi mjini anaishi kijijini, yupi ana uhakika wa kuishi maisha yake yote, yawe ya ujanani hadi uzeeni? Ni nani ana uhakika? Ni nani anayejiamini muda wote? Mtu ambaye yuko kijijini, yuko shambani, anajiamini. Uwezo wa kujiamini ni mkubwa kuliko mtu anayeishi mjini. Na ndio maana ukitafakari na ukifikiria au ukiangalia huko sehemu uliko, ukiwaangalia watu kadha wa kadha, awe ndugu, jamaa, rafiki, yeyote yule, mtu yawezekana akawa na maisha mjini, ikitokea sintofahamu, aidha yakamshinda Au ikatokea jambo lolote lile, huenda kwanza shamba au rudi kijijini kwanza kulima na kujipanga, ndo tena baadaye urejea mjini. Kwa nini asibakie mjini? Kwa nini asibakie mjini? Kwa hiyo tutakapoendelea kusumbuana kwenye vijiji vyetu na kuhamishwa na kupunguziwa maeneo, watu wanaongezeka vijijini. Ndio muda huu hawa viongozi mliopo, vijiji viongezewe maeneo, kwa sababu watu wanaongezeka, ila nyie mnavipunguzia maeneo. Ina maana watu wabakie kwenye viploti, halafu maheka na maheka wapewe watu baki kutoka kwenye mataifa mengine, kutoka kwenye mataifa mengine. Mtu mwenye eka 2 na mtu mwenye eka 10, nani ana uhakika wa kuishi? Wote wana uhakika wa kuishi, lakini kuna utofauti. Kwa hiyo kama kijiji kilikuwa kinamiliki maeneo mengi, eneo lake ni kubwa, kikakatwa robo au nusu au kikabakia robo, ile robo wagawane wao waliobaki, na yamkini hapo watu wanaongezeka kila kukicha. Maanake ni kutengeneza migogoro ya wao kwa wao, migogoro itakayokuwa endelevu, itakayokuwa endelevu, kesi zitakazokuwa haziishi mahakamani. Unavyowatengenezea watu mgogoro usioisha, unawapunguzia njia nyingine ya kufikiri mbadala ya kutafuta maisha. Baada ya kiongozi kwenda kupanga kipi kifanyike, kila kiongozi akitembea sehemu, kila kona, watu wanaongea mambo ya migogoro ya ardhi, baada ya kusema wajadili jambo gani. Hatuoni kiongozi kaenda kijiji fulani wala kasema jamani, hiki kijiji kilisajiliwa mwaka fulani, watu wameongezeka, tukiongezee maeneo, bali wanakipunguzia maeneo kwa lengo la uhifadhi ambao wanawapa wawekezaji. Tuelewane vizuri, tusipoamka, huyo naye anayesurutishwa na kuwaumiza watu, yawezekana anafanya ajui anachokifanya, hajui yaliyoko mbeleni. Hata Adamu alipoambiwa na nyoka kula tunda hakujua kilichoko mbeleni. Adamu alipoambiwa na Hawa na wewe kula tunda hakujua kilichoko mbeleni. Hivyo hivyo Eva naye alivyoambiwa na nyoka kula haya matunda hakujua kilichoko mbeleni. Kwa hiyo mtu anapokuwa na kuagiza jambo kafanye, kaa ukajitafakari. Yawezekana naye kuagiza naye hajui anachokifanya, kila anaagiza tu, hayajui matokeo ya mbeleni, hajui matokeo ya mbeleni. Vijiji vinazidi kuhangaishwa. Hilo jambo nalitafakari. Kwa nini? Unapozidi kuaminya watu katika eneo dogo, unazidi kutengeneza mgogoro kwenye jamii. Unavyozidi kutengeneza mgogoro kwenye jamii, kila kukicha watu wanakaa kwenye migogoro isiyoisha, baada ya kutafakari mambo mengine ya kuyafanya kwenye maisha yao. Watu wengi wamekuwa na mwamko wa kilimo kwa nyakati hizi, na ndio viongozi na wenyewe wanakuwa na mwamko wa kuwapokonya maeneo. Tumewaajiri sisi, tunawalipa kwa kodi zetu, mnajinua na kutunyanyasa kwenye ardhi yetu. Yawezekana mnakifanya msichokijua.
Yawezekana unamwabudu Mungu usiyemjua, unatamanishwa jambo usilolijua. Huyu anayekwambia uwahangaishe wananchi wako, uwaondoe kwenye maeneo yao, hakai yeye. Tafakari. Ngorongoro watu wanasumbuliwa na kuhamishwa. Wazo lilianzia kwa mtu mmoja likaenea na nyie mkalipokea, lakini lilianzia kwa mtu mmoja. Huyo mtu mmoja aliyetoka huko ng'ambo akasema waichukue Ngorongoro wafanye uwekezaji na mahoteli. Ushtuki. Ndo hivyo hivyo nasi tunawaambia, hiyo ni vita ya uchumi. Usiangalie hapa unapoishia. Hata Eva aliambiwa na nyoka, kula tunda hili, ila nyoka alikuwa ana mengi anayoyajua katika hilo tunda. Naye Eva akamwambia Adamu, kula tunda hili, naye akala. Kadhalika hivyo hivyo utasema mjenge mahoteli Ngorongoro, muhamishe Wamasai na mifugo yao. Mnavyozidi kutawanya hilo taifa, hiyo jamii, madhara yake ni makubwa. Hata wewe yatakukumba na kizazi chako, na utakapokuwa hata upo kwa Mungu, hiyo hukumu utaikuta huko. Hukumu utaikuta huko. Baada ya kukaa tukatafakari, watu wameongezeka kwenye vijiji, tukaviongezea maeneo, vijana wakapewa matrekta, watu wakalima. Nyie mnapokonya maeneo, mwape watu baki. Inauma, inauma. Usiitikie kwa kila jambo kwa kutamanishwa kwa kila jambo. Hata Eva naye alitamanishwa tunda, hakujua tunda ndani lake lina nini. Yawezekana yamkini we na wewe unatamanishwa. Jamii ya watu waondoe, tujenge mahoteli. Kumuondoa eneo, kuondoa watu 100 eneo moja, ukamweka mtu mmoja, uone ni dhuluma mbele za Mungu? Amuone ni dhuluma mbele za Mungu? Uchumi una siri kubwa. Uchumi una siri kubwa. Uchumi una siri kubwa. Watu wanafanya uchumi wa nchi kimya kimya, mnashangaa waishafanya vitu, taifa linaendelea. Watu wenye maono kwenye mataifa mengine, taifa kama hilo huwa linawaheshimu watu na kuwashikilia na kuwa pamoja kuitengeneza nchi yao, ila sio nchi kama hizi. Ukiongea mustakabali wa taifa lako kwa maisha ya miaka 200 ijayo, 2000 ijayo, watu hawataki. Watu hawataki. Watu hawataki. Wanataka watu waambie vitu vya kutamanisha tamanisha tu, vitu vidogo vidogo vyepesi vyepesi.
Tunachoshindwa kukaa pamoja na tukaelezana ukweli tukaelewana ni nini? Kila kijiji kinalia migogoro ya ardhi, kinapokonywa maeneo yao. Hayo maeneo yanaenda wapi? Vijiji vinaongezeka. Nikisema vinaongezeka, watu wanaongezeka ndani ya kijiji. Badala ya kuliongezea eneo, linapunguzwa eneo. Huyo ni mtu naye kwenye jamii anaishi, anavaa suti na koti, na unamlipa mshahara wako. Jasho letu, mishahara tunayowalipa imekuwa fimbo kwetu, imekuwa fimbo kwetu, imekuwa fimbo kwetu. Kwa hiyo watu wameona vijiji ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Vikisumbuliwa sana vijiji, vijana watahangaika. Baada ya kuishika ardhi kama kitegea uchumi namba moja, watabaki wanarandaranda, wanarandaranda bila mwelekeo. Madhara yake ni makubwa. Nchi inaangamia, kijana anakuwa chawa wa nchi kuangamia. Mtu analia ardhi yake inapolwa, kijana anakuwa chawa na kushangilia ardhi yake ipolwe huyo kijana. Tunaenda wapi kama taifa? Migogoro ya ardhi anaisababisha nani? Mwananchi au anayemuongoza mwananchi? Jitafakarini. Naombeni vijiji viongezewe maeneo ya umiliki baada ya kupunguzwa maeneo ya umiliki, na yamkini pia viongezewe na kuongezewa kwa sababu watu wanaongezeka. Shetani alimwambia Eva kula tunda hili, hakumwambia aliyo nayo yote filini mwake. Kadhalika nao wanaowaambia waondoeni watu kwenye vijiji vyao, wahamishe na kuhangaisha, punguzeni maeneo, hawawaambii yote. Usiangalie makaratasi hayo yanayoandikwa, ichunguzeni roho hiyo inatokana na Mungu. Mtajibu nini mbele za Mungu? Vipo vilio vinakuja tusiposimama kwa nafasi yetu, vipo vilio vinakuja. Mtu anayekaa kijijini hana mustakabali mkubwa wa maisha kuliko mtu anayekaa mjini. Ingawa ukiangalia kwa haraka haraka unaweza naye ukasema anayekaa mjini ana mustakabali mkubwa wa maisha kuliko wa kijijini, lakini jibu ni upana. Yaani hapana, ni upana. Tuviheshimu vijiji, tuviongezee maeneo. Baada ya kuhamasisha vijiji kuongezewa maeneo na watu kuongeza mifugo yao na kulima, watu wanapokonywa maeneo yao kwa kigezo cha uhifadhi, kwa kigezo cha uwekezaji. Uwekezaji unaompokonya ardhi mzalendo, huo ni uwekezaji gani? Huo ni uwekezaji gani? Mbona inafika hatua muogope hata Mungu? Je, ni viumbe wa aina gani? Ni viumbe wa aina gani?
Ni viumbe wa aina gani nyie? Mmekuwa kaidi mbele za Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analo moyoni mwake ni baya tu siku zote. Mawazo yenu ni mabaya tu siku zote, na ndio maana mnawahangaisha watu kila kukicha. Kusudi lenu ni baya tu siku zote. Huyo aliyewaagiza kusudi lenu lake ni baya, na nyie ni baya, mmelipokea hivyo hivyo pasipo kutafakari. Hata mafundisho ya awali ya Mwenyezi Mungu hamkuyapata. Hata mafundisho ya awali ya Mwenyezi Mungu hamkuyapata. Hamkuyapata. Hatukuwaweka ili mtunyanyase. Kama ukishindwa, kaa pembeni aongoze mwingine. Sio lazima uwe kiongozi. Kaa pembeni, wawepo wengine waongoze kwa mustakabali wa haki na wema kwa kila kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Sisi ni wa Mungu, tutabaki kwa Mungu, tuko kwa Mungu, tutaenda kwa Mungu, tutaendelea kunena kwa mustakabali wa neno la Mungu, kwa mustakabali wa neno la Mungu. Tulikotoka ni kwa Mungu, tuliopo ni kwa Mungu, tuendako ni kwa Mungu, tutabaki kwa Mungu, tutaishi